Taifa la Mungu, asalamu alaikum, tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Uncle Tom Mpanji, mpashanaji wako, nikiendelea kukushukuru sana kwa kusubscribe na kubofya kialama cha kengele mbele ya neno subscribe. Utakuwa kweli umefanya utume huu wa upashanaji habari uweze kusonga mbele. Lakini pia asante sana kwa kulike na kushare taarifa hii katika mitandao mingine ya kijamii. Vile vile saluti sana tena sana kwa kukomenti kufuatia taarifa hii, ama kwa hakika utakuwa umetenda vema na haki. Na leo ninakuletea taarifa ya kusikitisha ambayo inaendelea kutrend katika mitandao mbalimbali ya kijamii, lakini pia katika vyombo mbalimbali vya habari kufuatia kimbunga Hidaya. Hali sio shwari kusini mwa Tanzania kufuatia kimbunga Hidaya kuendelea kutishia maisha ya wakazi wa maeneo hayo, ikiwemo mali na makazi, sanjari na kuharibu miundombinu ya barabara mkoa wa Lindi na Pwani, huku mawasiliano barabara Dar na Lindi yakiwa yamekatika. Leo tarehe 5 mwezi wa 5 mwaka 2024 kumekuwepo na ongezeko na kasi kubwa ya maji katika mto Somanga uliopo Somanga Mtama, mvua zinazoendelea kunyesha maeneo mbalimbali nchini Tanzania. Maji yamekuja kwa kasi na kwa wingi na kujaza mto huo unaoonekana kufurika na kuhatarisha maisha ya wananchi wa maeneo hayo na mali zao. Huku Mbeya nako ni hali ya hewa ya baridi kinoma noma, yani huku ni kujitundika ama kutupia tu makoti masweta hivi kujijaradia kuanzia asubuhi. Sasa sijui kama ndio tunaambulia ambulia vile vipande vipande vya kimbunga Hidaya ama vipi, sijui, wataalamu ndio wanaelewa zaidi. Imeelezwa kuwa hali hiyo imetokeza kufuatia kimbunga Hidaya kuendelea kujiimarisha, ambapo kwa mujibu wa taarifa ya mamlaka ya hali ya hewa Tanzania TMA iliyotolewa tarehe 3 mwezi wa 5 ilizungumzia dalili ya kuendelea kujiimarisha kwa kimbunga Hidaya hadi kufikia kilomita 110 kwa saa. Kwa upande wake, meneja wa wakala wa barabara Tanzania TANROADS mkoa wa Lindi, Injinia Emili Zengo anatoa ufafanuzi zaidi kufuatia hali hiyo ya leo ya Mei 5, 2024.
Hapa tulipo ni eneo la Somanga Mtama. Mvua hizi zinazoendelea kunyesha ambazo hata sasa hivi zinanyesha. Hii ni asubuhi tarehe 5 mwezi wa 5 2024. Maji yamekuja kwa wingi kutokana na kimbunga hiki cha kimbunga Hidaya, na tunaona hapa kama mita 80 eneo la tuta limeliwa na maji. Kwa hiyo jitihada za serikali zinaendelea. Tumesha mobilize material mawe kutokea upande wa pwani, kwa sababu upande wa Nangurukuru, upande wa Lindi, eneo la mto Mserengende na penyewe tuta limeliwa na maji. Kwa hiyo kule kuna timu ambayo inaendelea na kazi za kurejesha mawasiliano kutokea Lindi kwenye mto Miserengende, lakini hapa mto Somanga ambapo ni Somanga Mtama, juhudi zinafanyika kutokea upande wa pwani. Kwa hiyo tunawaomba wananchi, tunawaomba madereva waendelee kuwa na subira.
Kipindi hiki cha mvua hizi zinazoletwa na kimbunga Hidaya, wawe wastahimilivu, kwa sababu ustahimilivu wao utapunguza athari za ambazo zinaweza zikatokana na wao kutokuwa wastahimilivu. Lakini vile vile watu wanaopanga safari, basi muendelee kufuatilia taarifa sahihi kupitia mtandao wa TANROADS, mtandao wa Wizara ya Ujenzi, ili kuweza kupata taarifa sahihi, taarifa ambazo ziko sahihi mtazipata huko. TANROADS HQ kwenye mtandao wa Instagram na mitandao mingine. Tutaendelea kuwapatia taarifa kwa kadiri tunavyoendelea. Kwa hiyo tuwe na subira, tunaendelea na kuratibu ili matengenezo yaanze, na matengenezo yanatarajiwa kuanza mara moja, na mitambo ipo njiani kufika kwa ajili ya kufanya matengenezo.
Mamlaka ya hali ya hewa Tanzania TMA ilitangaza kuwepo kwa mgandamizo mdogo wa hewa ambao ulitarajiwa kutawala na kusababisha mvua kubwa na upepo mkali katika mikoa mitano nchini ambayo ni pamoja na mkoa wa Mtwara, Dar es Salaam, Lindi, maeneo ya Tanga, Morogoro, visiwa vya Pemba na Unguja pamoja na maeneo ya jirani. Kimbunga Hidaya kilianza kujitengeneza siku ya Jumatano kusini mwa bahari ya Hindi kuelekea mashariki mwa Tanzania na kaskazini mashariki mwa visiwa vya Komoro. Kwa mujibu wa TMA, kufikia sasa mienendo ya mifumo ya hali ya hewa baharini bado inaonesha uwezekano mkubwa wa kimbunga Hidaya kuendelea kusogea karibu na pwani ya Tanzania na kuendelea kuwepo hadi Jumatatu ya Mei 6, 2024. Kwa upande wa mkoa wa Mbeya, kwa siku hii ya leo ya Mei 5 kumekucha na hali ya hewa ya baridi na mvua za lashalasha tangu majira ya asubuhi, hali iliyopelekea baadhi ya wakazi wa Mbeya kujenga hofu ya dalili ya kimbunga Hidaya, huku wengine wakisema hali hii inatokana na mabadiliko ya tabia nchi. Hivi ndivyo kulivyokucha leo hapa mkoani Mbeya, na mvua zinaendelea kunyesha za rasharasha, ama kwa lugha nyingine manyunyu ya mvua. Na mpendwa mtazamaji na mfuatiliaji wa chaneli yetu pendwa ya Upashanaji Media, kwa kifupi U Media, ulikuwa nami Uncle Tom Mpanji, mpashanaji wako, tukisafiri sote kuhusiana na taarifa hii ya hali ya sintofahamu kuhusiana na kimbunga Hidaya na tishio la kuendelea. Watanzania, tuendelee kuwaombea ndugu zetu ambao wanapitiwa na majaribu hayo ya kimbunga Hidaya, ili Mwenyezi Mungu aweze kuepusha madhara ambayo yanaweza kuwakabili. Lakini kwa wale ambao wameshakumbwa na madhara mbalimbali, basi tuendelee kuwaombea kwa Mwenyezi Mungu, waendelee kuwa na subira, Mwenyezi Mungu awajalie wepesi. Na kwa ndugu zetu ambao pengine kwa namna moja ama nyingine wamepoteza maisha, basi tuwaombee walale mahali pema peponi, na wale ambao pengine wamepata majeraha, Mwenyezi Mungu awaponye ili waweze kurejea katika majukumu yao ya kila siku yanayowahusu. Mimi sina la ziada. Niendelee kukushukuru sana kwa kusubscribe, kushare, kulike na kucomment. Naitwa Uncle Tom Mpanji. Asante, bye bye.